Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya ualbino, Mheshimiwa Dkt. Possi amesema kwa sasa watu wameanza kutambua ualbino ni sehemu ya binadamu na kusisitiza Tume ya Haki za Binadamu ni kiungo muhimu katika kuhakikisha ustawi wa watu wenye ulemavu.
Tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni elimu. Sasa katika unyanyapaa ambao umefikia hatua kubwa, kiwango cha kwamba mtu mmoja anaweza akafikiri anahitaji kumuua mwingine ili apate utajiri, unyanyapaa huo ni kubwa. Hauhitaji tu vipindi vimoja au viwili katika TV, hauhitaji tu habari moja au mbili katika magazeti. Unahitaji juhudi nyingi na za muda mrefu za kuhakikisha kwamba unyanyapaa huo unaondoka.
Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Bwana Alvaro Rodriguez amesema watu wenye ualbino wana mahitaji maalum na wengi wao hawana uwezo wa kumudu gharama hizo, na kusisitiza Umoja wa Mataifa inaendelea kushirikiana na serikali katika kuwasaidia watu wenye albino kiuchumi na kijamii.
Ninapenda nisisitize kuwa vitu hivi vitatu vina umuhimu makubwa na vikizingatiwa vitaboresha amani na usalama katika jamii yetu. Pili, watu wenye ualbino wana mahitaji maalum na wengi wao hawana uwezo wa kumudu gharama hizo. Hivyo msaada wa hali na mali bado unahitajika, ikiwa ni pamoja na elimu ya afya.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi, licha ya kuitaka jamii kutowazungumza watu wenye ualbino kuwa ni maalbino, kwani kufanya hivyo ni kutoa utu wao, amewataka Watanzania kila mmoja kujitia katika nafsi za watu wenye ualbino badala ya kuwatenga.
Mahali ambako sidhani, siamini tumefanya kazi ya kutosha ni kuchunguza na kubaini wale ambao wananunua viungo vya ndugu zetu, wale ambao wanatoa fedha ili ndugu zetu wauawe. Sijasikia, labda imetangazwa nisifahamu, sijasikia mtu anayenunua viungo vya hawa ndugu zetu ameshikwa, amepelekwa mahakamani na akahukumiwa. Hatuwezi kushinda vita dhidi ya mauaji ya ndugu zetu wenye ualbino bila kushughulikia kikamilifu, bila kuchunguza kikamilifu eti hawa wanaonunua viungo ni wakina nani, eti wale wanaolipa fedha ili fulani auawe ni wakina nani. Ni pale ambapo hao watu watashughulikiwa kikamilifu ndipo tutakapoanza kuona unafuu katika upunguaji wa mauaji ya ndugu zetu wenye ualbino.
Kwa upande wao, baadhi ya wawakilishi wa vyama vya watu wenye ulemavu wameomba serikali kubadili sheria ya uchawi ya tarehe 28 Desemba mwaka 1928 na sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002, kwani zina mianya inayotumiwa na waganga wa kienyeji ili kuhalalisha utumiaji wa viungo vya binadamu nchini kwa kisingizio cha kisayansi au kibiolojia kwamba binadamu ni jamii ya wanyama.
Wachochezi wa mauaji. Imefahamika wazi kuwa wachochezi wa mauaji haya na ukataji viungo vya watu wenye ualbino ni waganga wa kienyeji. Tunaamini kwamba serikali yako itaendelea kuwakamata kama inavyofanya na kuwachukulia hatua waganga hawa na wapiga ramli na kufunga kabisa shughuli zao.
Kuiomba serikali iendelee kukaza uzi kwa wanaowaua watu wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wadau wetu wanaotufadhili waendelee kuguswa na jambo hili la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Kwa sababu ni kitendo ambacho ni kinyume na haki za binadamu.
Hivyo mzongasonga sana anashindwa kufanya kazi yake.
Ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya ualbino ambayo yamefanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambayo yamewakutanisha watu wenye ualbino kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini.
Tusogee kidogo nyuma, tumpe nafasi. Wale wenye kadi mtakuja kwa utaratibu ambao umewekwa. Tunaomba msikilize maelekezo yafuatayo tafadhali.
Kutoka hapa katika uwanja wa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Hapa kwanza World Share tusogee, tupaache wazi ili waendelee kutupangia, alafu tutawatangazia utaratibu wa